Ni nani anafikiria katika sisi kuwa nipambane, niipambanie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujumbe ufike? Ni nani katika sisi? Kila mmoja na maisha yake ya dunia, ana mambo yake. Hicho alichomruzuku Allah subhanahu wa ta'ala katika mali, basi ni mali yake, hataki kupambania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko hapa billahi alaykum, bali hii tumezungumza hapa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ameikomboa Makka, akaunganisha safari akaenda Hunain kwenye mapambano. Ni dalili kwamba Mtume alayhi salatu wassalam halikuwa halali kama sisi, bali sisi kitu cha kawaida bwana, kulala kwingi, kuzembea kwingi. Utasema wewe ni mpambanaji katika dini ikiwa dini yako mwenyewe kwa ajili ya akhira yako imekushinda? Wako wapi Waislamu wenye ghera na dini yao? Wako wapi? Mtasema tuna ghera na dini sisi, alafu ni mabingwa wa kulaumu, lawama na bingwa wa kulaumu, lakini dini yatushinda. Tujitahidini, hali tulionayo sio hali salama. Mali nini? Watu wangapi walikuwa na mali na wakafa wakaziacha? Mmoja wapo ni wewe. Maana tukiongea kama tuko mbali, wewe mmoja wapo ambaye una mali na mara nyingine utakufa na utaziacha, ni wewe. Nini zitakusaidia mali zako? Badala upambane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapambana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakufa wewe, mali zako waziacha, na mara nyingine ukawaachia wanao ambao hawana muongozo katika dini, wakaona hapa sasa mzee amededi hapa, kuibonyeza mali, wataibonyeza kweli kweli. Lakini nini unapata wewe? Nini umejiandalia nini kwa ajili ya akhira yako? Wewe kaa peke yako ufikirie haya. Tukizisoma habari hizi kuna mafunzo makubwa sana. Sio kazi kujilimbikizia dunia na vilivyomo, utaviacha ndugu yangu katika imani. Lau kama unaviacha lakini umetanguliza mbele ya Mola wako ni kheri, lakini hasara iliyoje! Umeviacha vitu hivi, hakuna ulichotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ulichotanguliza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mapambano kuipambania dini hakuna. Wewe utaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati hiyo ni dhima umepewa. Allah amekujaribu akuangalie vipi utafaulu mtihani huu. Ndugu zanguni katika imani, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kusikia maneno na kuyafuata yale yaliyo.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم